توكلت في رزقي على الله خالقي، وأيقنت أن الله لا شك رازقي، وما يك من رزقي
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي في الله, kwa mara nyingine tunakutana kwenye kipindi chako cha Funguo za Riziki kwenye halaka ya 20, tukiwa tunaendelea kuubainisha ufunguo huu ambao ni ibara ya bin Adam kurudi kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha. Tuliona katika halaka iliyotangulia ya kuwa ufunguo huu wa istighfar ni ufunguo ambao ulio na uwezo mkubwa kabisa katika kumteremshia bin Adam riziki yake ya halali kwa njia ya usahali kabisa. Na leo tutakwenda kuangalia baadhi ya mazuri ambayo yaliyofungamanishwa na ufunguo huu ambao ni wa istighfar, ili tufahamu ya kuwa ufunguo huu wa istighfar haukukomea tu kumteremsha bin Adam riziki yake ya halali peke yake, la, bali umefungamanishwa na mingi sana ambayo kwamba iliyo mazuri. Na ushuhuda bora ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wama kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, na hakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuadhibu viumbe vyake na ili hali wakiwa wao wamejilazimu na hili la istighfar. Bali yamekuja mapokezi ya kuwa Luqmanul Hakim siku moja anamuhusia kijana wake akimwambia, ewe mwanangu, uzoeshe ulimi wako kusema Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu nisamehe. Kisha akimwambia, kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anao masaa fulani ambayo kwamba ameyaficha ndani yake, hayarudishi maombi ya muombaji. Allahu akbar. Akhi almubarak wa ukhti almubaraka, billahi alayk, laqad kana nabiyuna sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru fil yawmi akthara min 70 marra. Alikuwa mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akitubia na akileta istighfar kwa siku zaidi ya mara 70 kama namna yalivyokuja mapokezi kwa Bukhari kutokana na hadithi ya Abi Huraira. Je, mimi na wewe kwa siku tunaomba msamaha mara ngapi? Hili ni suala muhimu kabisa. Bin Adam anatakaniwa aketi peke yake ajiulize, kwa siku anatubia mara ngapi, anaomba msamaha mara ngapi? Ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisamehewa madhambi yake yaliyotangulia na yatakayokuja, kwa siku anatubia zaidi ya mara 70. Je, mimi na wewe tunatubia mara ngapi?
العظيم بفضله، ولو لم يكن مني اللسان بناطقي، ففي أي شيء تذهب النفس حسرة، وقد قسم الرحمن رزق الخلائق، وقد قسم الرحمن.
Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupatie ndimi za kutubia. Hakika yake Subhanahu wa Ta'ala ni muweza. Wassalamu alaykum.